Uliniuliza kuhusu kuoa, vipi wewe umeolewa? Simulizi ya Mdunguaji wa Goma, sehemu ya 10. Mwandishi wa simulizi hii ni Bahati Mwamba. Anapatikana kwa 0758 57 36 60. Hii ni Simulizi Club. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. WhatsApp tunapatikana kwa 0743 21 75 23. Sauti inapenya masikioni mwako ni ya Fadhili Kirundwa. Uliniuliza kuhusu kuoa, vipi wewe umeolewa? Bibi ya Kuku aliuliza huku akitabasamu. Tasnizia alicheka huku akikwepesha macho yake yasimtazame miguu ya kuku. Vipi, wataka kunioa? Aliuliza Tasnizia. Hakuna mwanaume atakataa kuwa mwanamke mzuri kama wewe. Una sifa zote za kuwa mke wa mtu. Pesa unayo, uzuri unao, pia unaongea kwa heshima bila kujikweza. Wewe kaka, sifa zote za kwangu. Sijaolewa bado. Oho. Wanaume tunakwama wapi? Ina maana hatujaona sura nzuri kama za Kiafrika. Miguu ya kuku alikama Sara. Kwa sasa sijaolewa ila nina mtu, alisema Tasi huku akiingiwa na sononeko. Vipi, mbona kinyonge hivyo? Hapana, kawaida tu. Okay, sawa. Ina maana haufurahii kuwa kwenye mahusiano? Shh, ongea taratibu. Hawa ni walinzi wa huyo mtu wangu, na urekodi mazungumzo yote niyafanyayo. Ana wivu sana kiasi kwamba sina uhuru na maisha yangu. Tasnizia aliongea kwa machungu makubwa. Pole sana, kwa nini usichukue ustaarabu wako? Nimejaribu kujitoa, lakini huyu bwana ana nguvu, ana pesa, ana madaraka, na pia anafanya vile anavyojisikia kunifanyia mimi. Okay, pole sana, Miguu ya kuku alisema huku akimpa kitambaa ajifute machozi yaliyokuwa yamelowanisha uso wake. Tasnizia alipokea, kisha alibaki nacho mkononi mwake. Wakati wakiendelea kuteta hili na lile, mara alitokea mtu mwingine ambaye alikuwa amevaa mavazi meusi kuanzia kichwani. Mtu huyu alivaa barakoa iliyoficha hadi shingo na ikiacha macho peke yake. Mtu yule alikuwa amezungusha mkanda wenye silaha kiunoni mwake. Huyo mtu atakuwa ameshafika hapa hotelini na huyo anayekuja ni mlinzi wake, Tasnizia alimwambia kwa sauti chini. Mnalala hapa hapa? Haraka miguu ya kuku aliuliza swali muhimu. Ndio, na tunapenda tumie chumba cha jirani yako cha VVIP. Ukilipia bosi anakuita madame, jamaa alisema na kuanza kuondoka bila kusubiri majibu. Hata walinzi wake hamheshimu, haniheshimu mimi, alisema huku akiinuka na iliinuka na kile kitambaa alichopewa na miguu ya kuku. Tasnizia aliondoka na walinzi wake, hivyo kule juu alibaki peke yake. Dakika chache baadaye alikuja yule mhudumu alimpeleka kule. Utapenda niendelee kukuhudumia hapa ama unarudi chumbani kwako? Unaonaje kunihudumia huku huku na tunywe wote? Hapana bosi, wapendi tuzoeane na wageni wake maalum. Okay, basi narejea chumbani kwangu. Aliondoka miguu ya kuku huku akiwa makini na mazungumzo aliyokuwa akiyasikia kupitia kinasa sauti kilichokuwa sikioni kwake. Leso aliyompa Tasi ilikuwa inarudisha majibu aliyotaka. Kwenye kile kitambaa kulikuwa na kifaa cha kunasia sauti. Sauti alizozisikia zilikuwa ni sauti za ugomvi, ugomvi baina ya Tasnizia na mpenzi wake, ugomvi ambao asilimia kubwa ulikuwa umetawaliwa na wivu. Papa Deo alikuwa anamgombeza Tasnizia huku akimtuhumu kutaka kuchepuka na mgeni hoteli ile, mgeni ambaye alikuwa amepanga VVIP, na huyo mgeni alikuwa ni yeye. Jamani, mshenzi sana, anamlinda demu wake kwa hadi kumrekodi na kumsikiliza. Hana akili, alijisemea huku akishuka kwenye lifti na kuelekea kwenye korido. Alipoanza kusogelea chumba chake, aliona watu wenye silaha wakiwa wamejipanga. Upande ulikuwa na chumba kingine ambacho haikumchukua muda kujua ndicho hutumiwa na mpenzi wa Tasnizia. Alitembea kwa makini huku macho yake yakiwa makini na wale walinzi ambao walikuwa wamebeba silaha aina G40 Canada Modified Weapons. Aliwapita na kuelekea chumbani kwake, lakini kabla hajaingia chumbani kwake alihisi mlango haukuwa umefungika sawa sawa, kuashiria kulikuwa na mtu ndani ya chumba chake. Mwili ukamsisimka kwa tahadhari. Aligeuka na kuwatizama walinzi wa Deo, lakini hakuonekana kumzingatia. Alisukuma mlango taratibu na kuingia ndani, kisha alisimama na kufunga.
Huku akiwa makini kuchunguza chumba chake, macho aliona begi lake likiwa vile vile alivyoliacha na akaona kama litakuwa limeguswa. Akaanza kupiga hatua huku akihisi uwepo wa mtu ndani ya chumba chake. Kama alivyofikiria ndivyo ilivyokuwa. Mtu mmoja alifuata kwa spidi na kumtupia waya shingoni mwake, kisha akapigwa mwereka hadi chini, huku waya ukikazwa shingoni. Alijaribu kujitoa bila mafanikio, na kila alipotia ujanja alijikuta akikwama kujiondoa kwenye kabali ya kifo. Aliona kizubata kufa. Alifanya jitihada na kufanikiwa kusimama, kisha alinama kidogo na kwa kama anataka kumbeba alimtia kabali, kisha akamvuta kwa mbele na kumbwaga chini kama rundo la kuni. Na bila kusubiria alijirusha juu na kushuka akiwa ametanguliza goti na kwenda kutoa kifuani kwa yule mvamizi. Hakumpa nafasi, aliendelea kumvurumisha makonde hadi alipohakikisha jamaa akazimia. Alijiweka pembeni huku akihema kwa tabu na kujihisi shingo yake ilikuwa inapitia matatizo makubwa. Baada ya pale akaenda kunywa dawa ya maumivu. Alipomaliza kunywa dawa alimfuata yule bwana chini na kumtazama. Bwana alikuwa amejifunika na barakoa kama yule mlinzi aliyeenda kumuita Tasnezia. Alibaki kumtazama huku akiwa anawaza cha kumfanya. Nisipokuwa makini nitafia hapa Goma. Huyu bwana ana wivu hadi anaagiza wapangaji hoteli yake wauawe. Sasa lazima nifanye mipango yangu haraka kabla ya jambo lote halijatokea. Ngoja ngoja umiza matumbo, alisema kwa kichoma bastola kutoka kwenye kiuno cha yule jamaa, kisha alimpiga risasi kichwani na kusambaratisha kichwa chake. Wakati huo tayari alikuwa ameshamvua nguo na kuzivaa. Kisha alichukua nguo zake na kumvisha haraka. Alipomaliza alichukua mabegi yake na kuyahifadhi vizuri pale ndani. Kisha alijifunika uso na kutoka. Wakati anatoka nje, bwana mmoja akamfuata. All clear? Akasema clear. Yule jamaa akajibu good. Kisha kufuata sauti akamwambia take position. Alimwambia alipiga hatua kuelekea mlangoni na yeye alipiga hatua kuelekea sehemu iliyokuwa na nafasi ya kusimama. Wale jamaa alipeana ishara na kuingia kwenye kile chumba. Punde alitoka na mtu akiwa amefungwa kwenye sandarusi. Waliingia watatu lakini walitoka wawili, na yule aliyekuwa amesalia alikuwa anafanya usafi. Yule aliyesalia alitoka akiwa na vifaa vya kufanya usafi. Alielekea navyo kwenye lifti na kuungana na wale waliokuwa wamebeba maiti. Yote miguu ya kuku aliona vizuri, huku moyoni akiomba lengo lake lifanikiwe. Masikio yake yalikuwa yanapokea sauti za mabishano kati ya Papa Deo na mpenzi wake Tasnezia. Mabishano yalidumu kwa dakika chache mbele, kisha ukapita ukimya mfupi. Baada ya ukimya, mlango ulifunguliwa na alitoka mtu mmoja ambaye alikuwa amevaa gwanda za jeshi zenye vioo mabegani. Mtu yule hakuwa mzee, alikuwa ni mtu wa makamo, umri kati ya miaka 40 hadi 50. Baada ya kutoka nyuma yake walifuata walinzi na mbele yake walitangulia walinzi. Miongoni mwao alikuwa miguu ya kuku ambaye aliamua kukaa nyuma ili asigundulike hila zake. Walipanda lifti na kushuka chini. Huko walikuta walinzi wengine ambao walikuja wakiwa wamevalia mavazi ya kijeshi. Safari ilianza kuelekea nje. Baada ya kufika nje, walinzi wengine walienda kupanda kwenye gari nyingine aliyopanda Papa, huku wengine wakipanda kwenye gari zingine na msafara ukaanza. Msafara huu ulikuwa na magari 8 kutokea pale hotelini. Muda huu ulikuwa ni saa 3 usiku. Safari yao ilikuwa ni fupi, kwani hawakupita sehemu yote zaidi ya kuelekea kwenye kambi ya jeshi. Gari ziliruhusiwa kuingia kambini, kisha zilienda kusimama kando ya ofisi ya Bwana Brigadia Jenerali Deonus Mwanawasa. Haraka haraka walinzi walishuka na kuizingira ofisi, huku wanajeshi waliokuwa awali wakiondoka na kuendelea na majukumu mengine. Walinzi watatu walitumia vifaa vya kukagulia mlipuko kuikagua ofisi yote, kisha walitoa ruhusa kwa walinzi wakuu kumpeleka bosi wao ofisini kwake. Macho ya miguu ya kuku yaliona kila kitu kilichoendelea, lakini yeye hakuwa amekusudia jambo lingine zaidi. Alikuwa anatafuta upande ambao kulikuwa na vioo. Hakuviona, lakini ilikuwa ni lazima afanikishe jambo lake haraka iwezekanavyo. Alitoka kwenye mstari wa lindo na kuelekea upande mwingine ambao kulikuwa na ofisi za viongozi wengine wa jeshi. Huko hakukuwa na ulinzi wa kutosha, hivyo haraka haraka alitoa bomu la C2 na kulitupia kwenye nyasi fupi. Alipohakikisha kuna mtu ambaye angeweza kuliona, alielekea upande mwingine na kuweka bomu lingine. Hakuna aliyemtilia shaka kwa sababu alikuwa ni mlinzi wa Papa. Hivyo kila alikopita alifanya alichojisikia, na alipomaliza alirejea kwenye mstari wa ulinzi. All clear? Yule jamaa alimuuliza. Clear, alijibu huku akiweka silaha yake vizuri. Walikaa zaidi ya saa 3 kisha Papa Deo alitoka ofisini kwake akiwa chini ya ulinzi mkali. Alipelekwa kwenye gari lake na kisha walinzi wengineo na wao walidandia gari zingine na msafara ulianza kutoka kambini. Kama kawaida, msafara ulikuwa unatembea kwa kasi kubwa huku gari lililokuwa mbele likipiga ving'ora kuomba njia. Dakika 15 zilitosha kuwafikisha walipokusudia. Waliingia kwenye nyumba nzuri ya ghorofa moja. Nyumba ile ilikuwa na ukuta mrefu. Walipoingia ndani kulikuwa na walinzi wengine zaidi ya 8 ambao wote walikuwa na silaha za kisasa. Miguu ya kuku baada ya kushuka kwenye gari alitalii nyumba kwa makini mkubwa, huku akijaribu kukariri kila eneo ambalo kulikuwa na mlinzi. Alipomaliza ukaguzi wake aligeukia ukuta na kutazama kwa makini sana. Ah, hunipi shida kupanda, alijisemea huku akizidi kuutazama. Muda mfupi baadaye, jamaa mmoja alitoka ndani na kusimama kwenye kiambaza mlangoni. Najua hapo waliochoka, hivyo mnaruhusiwa kwenda kupumzika, ila kama kawaida posho itapunguzwa. Jamaa mmoja alipaza sauti kwa mamlaka. Ilikuwa na nafasi ambayo hakujua itapatikana vipi, hivyo hakutaka kupoteza nafasi ile. Alitulia kuona utaratibu utakaotumika watu kwenda kupumzika. Watu watatu walijiengua kwenye mstari na kwenda kupanda gari moja kati ya zile 8 ambazo zilikuwa kwenye msafara. Kisha alifuata watu wengine wawili, na yeye aliamua kujiunga na watu wengine wawili, ikatimia idadi ya watu 6 ambao walikuwa wanataka kwenda kupumzika. Walipanda kwenye gari moja na gari zilianza kuondoka. Ndani ya gari hakukuwa na porojo, kila mmoja alikuwa ametulia kimya akiwaza la kwake. Umbali mfupi baadaye gari ilisimama na alishuka jamaa wawili, kisha safari iliendelea. Umbali mfupi mbele gari ilisimama na alishuka jamaa wengine wawili. Walitembea umbali fulani na miguu ya kuku aliamua kujiongeza baada ya kuona dereva alikuwa anajua vituo vya kuwashusha, hivyo bila kujiongeza angeliumbuka. Nishushe mitaa hii. Lakini bado hatujafika. Kuna shemeji anaenda kunikanda. Wenzake nao walicheka kwa furaha huku akitania. Dereva alisimamisha gari na haraka alishuka, kisha gari liliondoka. Mtaa alioshuka ulikuwa kimya. Alitembea taratibu huku akiwaza cha kufanya. Pembezoni barabara aliona mfereji wa maji machafu ambao ulikuwa na maji mengi yalikuwa yakisafiri. Maji yale yaliongezwa kasi na maji ya mvua kwa sababu kulikuwa ni kipindi cha mvua. Haraka alivua nguo alizokuwa amezivaa na kuzitupia kwenye mfereji ule, zikasombwa na maji. Mwilini alibaki na nguo nyingine alizokuwa amezivaa tangu hotelini. Kesho ni siku ya kazi, alijisemea huku akipiga hatua kuelekea upande ambao alisikia kulikuwa na kelele za muziki. Moja kwa moja alijua hiyo ni baa na alielekea huko. Asubuhi ya siku iliyofuata ilimkuta miguu ya kuku akiwa ndani ya gari kuelekea mitaa ya angani, mitaa ambayo ilikuwa na maduka mengi ya kuuza na kununua madini. Mitaa hiyo kulikuwa na mtu anaenda kuchukua uhai wake. Mtu huyu alikuwa ni Jimmy Kasoke, aliyekuwa mfanyabiashara madini na vito. Kwa msaada wa Brando aliweza kupata ratiba yake yote ya siku hiyo. Ilikuwa ni kila siku lazima aende kwenye maduka yake yaliyokuwa kwenye mtaa huo. Miguu ya kuku na yeye alikuwa na wahi ili amalizane naye, kwa kuwa alikuwa na siku ndefu sana na alipanga kufanya mambo matatu makubwa. Alikuwa amefanikiwa kukodi gari kutoka kampuni za kukodisha magari. Aliendesha kwa taratibu hadi alipofika kwenye huo mtaa, huku akiwa makini kuangaza gari ya Jimmy. Aliiona. Ilikuwa ni gari nzuri ya kisasa sana, gari ambayo ilikuwa na gharimu zaidi ya milioni 400. Alipita pembeni ile gari huku akiwa na kitu mdomoni mwake. Alipofika kwenye usawa tairi za nyuma za gari ile ya Jimmy, alitema kile alichokuwa nacho mdomoni na kilienda kutoka kwenye tairi. Alipohakikisha kimekaa alivyotaka, alienda kusimama mbali kidogo na ile gari huku akiwa ametulia ndani ya gari yake. Alitulia kwa muda dakika 40, ndipo alipoweza kumwona Jimmy akitoka kwenye moja ya duka lake huku akifuatwa na wapambe wake wawili. Mmoja kati yao alikuwa amebeba mkoba kifahari. Walipanda kwenye gari na dereva aliondoka taratibu. Miguu ya kuku naye alifuata nyuma huku akiweka umbali wa mita kadhaa ili hila zake zisisanukiwe. Kila kona waliopita yeye alikuwa nyuma yao bila kuwapoteza, na hatimaye waliingia kwenye barabara ambayo ilimfanya miguu ya kuku afanye kila alichokusudia. Barabara ile ilikuwa ni tambarare, pia haikuwa na makazi ya watu wengi. Barabara ile ilikuwa inaelekea upande wa kaskazini mwa Goma ambapo kulikuwa na migodi ya Jimmy. Gari la Jimmy liliongeza mwendo kwa kuwa barabara ile ilikuwa nyeupe na kukuwa na msongamano wa magari. Miguu ya kuku alipoona anazidi kuachwa, alijua kasi kubwa imetumika kuwatenganisha, hivyo alitakiwa kufanya vitu. Naye aliongeza kasi, kisha alipokaribia gari ya Jimmy alitoa kitenza mbali mfukoni mwake na kubonyeza mara mbili. Alivuta breki na kusimama huku macho yake yakishuhudia ajali ambayo alitarajia. Kile alichokitema kwenye tairi kilikuwa ni kibomu cha sumaku, kibomu ambacho kiliendeshwa kwa kitenza mbali, yani remote. Baada ya kukilipua kilipasua tairi na kulifanya gari lipae juu na kujipigiza chini mara kadhaa huku moto ukiwaka. Hakuna aliyesalia humo, alijisemea huku akigeuza gari yake na kurejea mjini akiwa amebakiza orodha ya watu wanne kwenye orodha. Aliporejea mjini alirudisha gari alokodi, kisha alielekea kwenye hoteli aliyokuwa amepanga. Alirudi hoteli la Pex kwa sababu alijua wale walitaka kumuua walitaka kumuua kwa siri bila mmiliki kujua, hivyo yeye kuwepo kwenye hiyo hoteli ilikuwa ni salama zaidi. Alirudi hotelini na kuelekea kuoga, kisha alikaa kwenye runinga na kusubiria taarifa za kifo cha Jimmy, bilionea Jimmy Kasoke. Kama alivyokuwa amedhania ndivyo ilivyotokea. Vituo mbalimbali vilitangaza hilo, huku baadhi vikionyesha mubashara tukio hilo. Jeshi la polisi na zimamoto lilishughulikia vizuri miili iliyopatikana, huku vipimo vikichukuliwa kubaini chanzo cha ajali. Miguu ya kuku alitabasamu huku akiingia mtandaoni kwa kutumia simu yake, na aliingia kwenye ramani na kutazama uwanja wa angani kwa kutumia picha za satellite. Aliweza kuona vyema namna ambavyo jukwaa lilikuwa likiandaliwa, na hapo alijua alitakiwa kutumia hoteli Rosano kufanya mambo yake. Haraka haraka alikusanya vitu vyake na kuviweka kwenye begi, kisha alichukua vifaa na bunduki yake ya kudungulia na kuviweka kwenye begi lake. Kisha alichukua risasi mbili na kuziweka kwenye boksa zake na kuvaa, kisha akaanza kuondoka. Alipofika getini, aliaga huku akiwa amemwachia mlinzi $20. Saa 9 mchana alikuwa anaingia ndani ya Rosano Hotel na kulipia chumba alichokuwa amefanyia oda. Alipewa funguo na kuelekea chumbani. Hoteli ile ilikuwa ni ya kawaida ambayo haikuwa na uzingatiaji mkubwa wa wageni. Aliingia chumba chake na kutupa begi lake kitandani, kisha alielekea dirishani akiwa na kiona mbali. Alisukuma pazia pembeni na kufungua dirisha, kisha aliweka kiona mbali machoni na kutazama uwanja wa angani. Kama alivyokuwa ameona ndivyo ilivyokuwa. Alikuwa anatazama upande wa jukwaa kuu ambao viongozi walitakiwa kukaa. Alifunga dirisha na kuingia kulala akiwa tayari anajitayarisha kuamka saa 2 usiku ili kuanza sereka sereka za mji ule wa Goma. Saa 2 usiku ilimkuta akiwa bado yupo kitandani. Japo hakuwa amelala, mawazo yake yalikuwa mbali wakati huo. Alipomaliza akiwazacho aliamka, kisha alielekea bafuni na kuoga. Alipomaliza alirudia begi lake na kutoa nguo zake alizoona zinafaa kuvaliwa usiku huo. Zilikuwa ni nguo nyeusi na raba nyeusi. Alizivaa, kisha alichukua vifaa fulani na kutoka kwenye ile begi na kuviweka kwenye mfuko yake. Kisha alitoka. Alipita getini bila wasiwasi na kuita taksi, kisha akaomba kupelekwa mtaa wa ndugu wa Twala. Alitajiwa kiasi alichotakiwa kulipa, alikubaliana nacho, kisha alilipa na gari likaondoka. Safari haikuwa ndefu, aliomba kushushwa kwenye kituo alichotaka, na aliposhuka tu alisubiri hadi gari lilipoondoka, ndipo na yeye akaendelea na safari yake. Alikuwa akitembea na nusu kukimbia, huku mara kwa mara akitazama saa yake. Dakika 20 zilitosha kumfikisha alipohitaji. Alihitaji kufika sehemu fulani ambapo alikuwa na kiza kidogo na kusimama huku macho yake makali yakitazama mita 100 kutoka pale. Akiwa pale pale alitoa kifaa fulani kwenye soksi zake. Kifaa kile kilikuwa na antena. Alichomoa antena na kisha alibonyeza herufi kadhaa, na punde ukaanza kusikika mlio fulani wa kupiga kelele. It's a short time baby, alisema huku akibonyeza kitufe fulani, na punde ukaanza kusikika mlio wa kulipuka kwa mabomu kwenye kambi ya jeshi ya Katindo, kambi ambayo iliongozwa na Brigedia Deonos Mwanawasa maarufu kama Papa Deo. Mlipuko ule ulizua kizaazaa ndani ya kambi, na usiku huo likapigwa king'ora cha tahadhari, huku filimbi zikipigwa kila kona ya kambi. Milipuko ile ilizua taharuki ndani ya kambi, hasa maeneo ya jirani. Baada ya kulipua mabomu alikuwa ameyatega, haraka aliondoka huku akiwa anakimbia. Alielekea upande ambao kulikuwa na pikipiki za abiria. Alipofika huko, alimwomba dereva fulani amwoshe sehemu. Dereva alitii huku akipita njia za uchochoroni ili kuwahi alipotakiwa kuwahi. Lengo la miguu ya kuku ilikuwa ni kulipua mabomu usiku huo, ilikuwa ni kumnyima Papa nafasi ya kurejea nyumbani kwake. Alitaka azushe kimuhemuhe na walinzi washindwe kumtoa pale kambini kwa wakati. Lengo lake lilifanikiwa kwa wakati. Kambini walikuwa na haha kujiokoa. Yeye alikuwa kilomita chache kufika nyumbani kwa Papa Deo. Nishushe hapo. Pikipiki ilisimama na alilipa, kisha alipiga hatua kuelekea upande mwingine, upande ambao kulikuwa na makazi ya Kamanda Deo. Alitembea dakika chache na kufika hadi nyuma ya ukuta. Huko alitoa vifaa alivyokuwa ameweka mfukoni mwake na kuviangusha haraka haraka. Vifaa vile vilizalisha bastola safi yenye kiwambo cha kuzuia sauti. Alipohakikisha bastola imetimia kama alivyotaka, alivua fulana yake na kubakia na fulana nyepesi ya ndani. Ile fulana alipitisha kwenye dimbwi la maji, kisha alielekea kwenye nguzo ya umeme iliyokuwa mita chache iliyokuwepo pale na kuirusha. Mwisho wa simulizi ya Mdunguaji wa Goma, sehemu ya 10. Usikose sehemu ya 11.